Yanga maingizo mapya, kijana yule kutoka Biashara United Yusuf Asman, lakini pia Fiston Mayele Kalala kutoka AS Vita na Ambundo, japo bado hawajamtambulisha rasmi, lakini ameonekana katika ameshavaa jezi, lakini pia Ukonde yule ambaye anafananishwa na Miquissone, namna ya
Kuna Dickson Ambundo, simsahau. Ameshavaa jezi ya Young Africans.
Hiyo bado hajapewa mkataba hiyo.
uchezaji wake bado manake bado hawajamvisha, wamemvisha jezi lakini utambulisho bado rasmi.
Wamemvisha jezi. Sawa na Ambundo.
Sasa tumsikilize Makambo, amewaahidi wananchi Yanga kwamba amerudi kuwajaza kama kile ambacho amekifanya msimu wakati yupo Yanga.
Nafurahi sana kurudi nyumbani. Nafurahi sana kwa kila wana Yanga wanampenda, the way wanampenda, na kila siku nilikuwa naangalia ile wao the way walikuwa wanamtaka kurudi hapo, na mimi nafurahi sana kurudi nyumbani. Hawa ni Makambo tu ya ile wanajua amde sehemu tutafanya kazi kama ambayo tunafanya kila siku. Tuna wish kufurahisha mashabiki kila wakati. Ama mabadiliko ipo nyingi sana kwa timu sasa hivi, objective ipo juu, ndo hivyo imeni push kurudi na kujenga tena na timu yangu. Unajua Yanga ni timu kubwa, kila mwaka timu ina objective inacheza kwa kuchukua kombe. Ndio hii kitu ambayo kwa even this time ambayo sisi tumekuwa tunatafuta tu kupata kombe nyingi, ndio hivyo kitu ambayo tumerudi kupambana kuchukua kombe, wote tutapambana for that. Ile ile taendelea tuna kuwajaza.
Huyo ni Makambo akimaliza kwa kusema ni ile ile, taendelea tu kuwajaza.
Kuwajaza.
Makambo anarudi Young Africans, tutarajie nini mkongwe?
Kwa sasa ni ngumu.
Na wananchi walisema nchi itasimama, wewe umesema uliona daladala zinapita pita.
Kwa sasa ni ngumu kusema tutarajie nini kwa Makambo. Yanga wanachotumaini ni kwamba ataendelezea pale alipoishia. Lakini hii miezi 20 ambayo kuwepo ni mingi kwenye football, na sijafuatilia sana performance yake akiwa na Horoya, lakini akirudi kama vile alivyokuwa, nadhani ni mchezaji ambaye anaweza akafungia Yanga hata 20 goals, kwa sababu nadhani ataikuta Yanga iliyoimarika kuliko ile aliyoiacha wakati ule ambako of course alikuwa anachezeshwa zaidi na Ajibu, labda Fei, labda niseme Yanga imeimarika sana kuanzia pale alipoiacha. Hopeful kwamba ataendelezea pale alipoishia, na nikiangalia washambuliaji waliokuja baada ya yeye kuondoka hakuna aliyewahi kummatch kwa scoring ability na sifa mbalimbali ambazo anazo uwanjani, urefu, upigaji wake na domination yake kwa defenders, jinsi anavyowatawala walinzi. Lakini hatujui sasa, isipokuwa katika wachezaji wote, sijui Fiston Mayele, huyu Banda alisajiliwa Simba na wengineo waliotoka nje, sijui kina Idris Mbombo. Makambo ndio ambaye tunajua nini anaweza akafanya katika ligi ya Tanzania.
Yeah.
Kwa sababu aliwahi kuwepo hapa. Yani ndio ambaye aliadapti, alianza slow akaadapti akaonyesha mambo makubwa. Ndio ambaye tunajua nini ambacho aliweza kufanya. Wengine bado hatujui, ila sasa yeye mwenyewe atarudia ile performance. Yanga wana matumaini naye sana, na ni shinikizo kubwa sana la mashabiki Makambo kurudi.
Yeah.
Ya, ni shinikizo sana kubwa la mashabiki. Isipokuwa uzuri wa Yanga hii labda ni kwamba wamemchukua na Fiston. Siamini kwa sifa zao Wakongo wawili, siamini kama wote wanaweza wakafeli. Of course mmoja anaweza, kwa sababu tunavyozungumza swala la uhamisho, la usajili, mchezaji mmoja anaweza akafeli. Siamini washambuliaji wote wawili wanaweza wakawa feli. Lakini ukizingatia vile vile wana akiba ya Yakubu vile vile ambaye amemaliza msimu very strong. Kwa kidogo sasa hivi wana option. Unaweza ukamwona Fiston kwenye benchi, Makambo anacheza, hata sababu ikifanyika una matumaini kwamba anaingia na kwenda kufanya kitu.
Yes.
Na option ndio kitu ambacho hata Simba wanajivunia. Anaweza kwenye benchi akaa Kagere. Akiingia hata dakika ya 70 unajua kuna mtu naye anaenda kuscore.
Kuna kitu kinabadilika.
Na kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa mpira takwimu TZ zinaeleza kwamba Heritier Makambo Akicheza michezo 11 katika msimu wa Champions League wa 2019 2020 na 20 na 21, amecheza michezo 11 na kufunga magoli mawili na kutoa pasi za utoaji wa pasi za usaidizi za magoli ni 0, lakini wanasema ile percentage ya goli kwa mechi ni 0.18. Akicheza mchezo wa ligi kule nchini Guinea ni kwamba amecheza michezo mitatu, hajafunga bao lolote, hajatoa pasi aina yoyote ya usaidizi wa upatikanaji wa magoli na goli kwa mechi ni 0.
Ya goli
Kwa hiyo hizi ni takwimu ambazo zinatoka katika timu yake za hivi karibuni kwa mujibu ya Mpira Takwimu TZ.
za hivi karibuni. Okay. Najua Young Africans bado pengine kuna wachezaji wengine watawatambulisha. Tutaendelea kusubiri kuangalia ingizo jipya lingine litakalofuata ni lipi. Shaban bado hajaja au yupo?
Ya bado.
Bado hajaja.
Shabani bado.
Yeah.
Yes, au ulimsahau mkongwe? Haukumsahau Shabani?
Hawajamtambulisha.
Bado hajamtambulisha.
Juma Shaban.
Yes, Juma Shaban, tusubiri tuangalie hicho.
Ndio.
Kule Azam jana wakafanya utambulisho wa mlinda mlango.
Ya, ni kweli kutoka KMKM Ahmed Ali Salula, moja kati ya walinda mlango wazuri kwelikweli wa timu ya taifa ya Zanzibar Heroes pamoja na KMKM.
Salula.
Ana umbo kubwa langoni pale, akikaa amekaa mtu kwelikweli, kipande cha mtu.
Ni kipande cha mtu. Wakati nilivyoenda Zanzibar, nilivyoenda kutembelea Zanzibar last time, nilikuwa na mwanangu Man Gamera, tukapita nikaenda tukapita katika uwanja ambao anafanyaga mazoezi huyu huyu Salula.
Ndio. Ndio Gamera. Okay. Ndio. Salula, ndio.
Ana vijana ambao pia alikuwa akiwa train nafasi ya goalkeeping.
Ndio, ndio.
Akazungumza na mimi, lakini ni mtu mmoja ambaye ni mtaratibu sana.
Ndio.
Ni mtaratibu sana. Hebu tumsikilize Popat baada ya usajili huu, watakuwa wamemaliza ama bado wanaendelea na mawindo ya usajili.
Tumeweza kumtambulisha golikipa wetu Ahmed Ali Suleiman Salula kwa mkataba wa miaka 2.
Pengine haya ni mapendekezo ya mwalimu George Lwandamina.
Mwalimu alipendekeza kuwa anahitajia golikipa mwingine wa ndani, lakini mwenye uzoefu na mwenye profile nzuri. Kwa tulivyojaribu kuangalia na kwa mapendekezo ya kocha wa makipa wa timu yetu Idi Abubakar, tulidondokea kwa Ahmed Ali Salula. Na yeye ukipa tulikuwa tunamhitajia tangu mwaka jana, lakini kama unavyojua alikuwa bado ni mwanafunzi anamalizia shahada yake chuo kikuu cha kule Zanzibar. Kwa hiyo tumeweza kufanikisha kwa kipindi hichi.
Lakini ukiachana na huyo, tayari mna magolikipa wazao watatu hapo, itakuwaje hapo? Kuna ingine mtawaaga?
Wakipa wetu mmoja tayari tumeshapata maombi ya yeye kuhitajika kwenye timu nyingine na taratibu zinafanyika, tutamruhusu. Kwa hiyo tutabakia na magolikipa watatu na Ahmed atakuwa wanne. Kwa hiyo makipa wanne au kama atabakia watatu ni jambo la kawaida tu, halina shida yoyote.
Na huyo golikipa ambaye tayari amepata timu nyingine ni nani huyo?
David Kisu ataelekea Namungo.
Ataelekea Namungo. Nini ambacho unawaeleza sasa mashabiki na wadau wa kabumbu kuhusiana na namna ambavyo usajili huu safari hii umekuwa wa umakini wa hali ya juu?
Ni sisi kutulia tu vizuri na kuanza mapema, kwa sababu ligi ilivyoanza tu sisi tulishaanza michakato ya usajili na target zetu zilikuwa tayari zimeshaanza kufanya kazi wapi na wapi, na ndio maana kinachotokea sasa hivi kimekuwa ni umakini na ubora mkubwa ambao umefanywa na watu wetu wa scouting committee. Wamefanya kazi hiyo kubwa na walipokamilisha wameleta kwetu sisi, na mimi binafsi nimeendelea na michakato ya majadiliano ya wachezaji.